Binadamu anaweza kumuona Mungu katika nafsi yake, Mungu katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Na hivi ni viumbe vya dhahir. Mitume wa Mwenyezi Mungu wanaoneshwa na Mwenyezi Mungu aya ambayo ni muujiza. Sisi tunaonyeshwa ayatin kaunia, aya za kimaumbile. Hii ina maana kwamba binadamu wa kawaida anaweza kuyachukulia maisha ya kawaida na anavyoviona kuwa ni vitu vya kawaida, lakini Mungu anatutaka tusivione vya kawaida. Tukivichunguza tumuone Mungu. Kwa hivyo wewe usiitizame mvua na sababu za kushuka kwa mvua. Unatakiwa utizame kama wanavyosema kwa jicho la tatu, umuone Mungu katika mvua. Katika nafsi yako na viungo vyako vyote na namna vinavyofanya kazi, usilichukulie kuwa swala la kawaida. Muone Mungu katika utendaji kazi wa viungo vyako. Dr. An-Nabulsi anatoa mfano Mungu aliposema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Waislamu wamezungumza kuhusu ba'udha, manake mbu. Pamezungumzwa kuhusu nzi katika Qur'ani, kuhusu al-ankabut. Yote haya ukitafuta utafiti wa binadamu kuhusu hawa wadudu kuna miujiza, au tuseme kuna aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Sasa anasema daktari kwamba baada ya kuwekwa kiumbe hichi kidogo dhaifu, mbu, chini ya mukabbir almijhar, microscope inayokuza kitu mara 400,000, yani kitu kinakuzwa mara 400,000. Ukitizama unakiona kikubwa zaidi ya ukubwa wake mara 400,000. Kilichogundulika ni kwamba huyu mbu huyu kumbe ana macho 100. Macho 100. Macho 100. Lakini utashangaa kwamba haoni kwa macho pia. Yale macho si kwa ajili ya kuonea kama ninavyoona mimi na wewe, bali yeye anaona kwa mujibu wa kiwango cha joto. Yaani kama kuna mtu kalala pale, kiwango cha joto ni 37, yeye anajua kwamba kuna kiumbe hiki kiko pale. Hata kama nje hali ya joto ni degree 5 kwa mfano, yeye anaweza kutofautisha vitu vilivyokuwa ndani pale, si kwa maumbo wala kwa rangi wala kwa kingine. Yeye anatofautisha, macho yake yanaona kwa mujibu wa kiwango cha joto. Hivi ndivyo alivyogundua. Sasa ana meno 48. Kisha vile vile ana mioyo mitatu katika kifua chake, na kila moyo una masikio mawili na matumbo mawili. Lakini vile vile ana chombo cha kupima damu. Kumbe si kila damu anaitumia yeye. Kwanza atachukua sampuli, ikiwa inamfaa, baada ya kuipima ndipo atakapoitumia kama chakula. Kwa hivyo ana chombo cha kupima sampuli ya damu. Kisha kama tulivyosema, anaviona vitu kwa kiwango cha joto katika vile vitu. Kwa hivyo ana chombo cha kupima joto. Lazima awe na chombo ambacho kwacho atapima joto ili aweze kujua hapa kuna binadamu, hapa kuna nini. Kwa hivyo pale atajua viumbe vilivyokuwepo ndani ya lile jengo. Hii ina maana akishaona 37 anajua binadamu yupo na ni eneo gani. Na hii ina maana kwamba basi ana uelewa wa kufahamu viumbe mbalimbali na viwango vya joto. Kisha ana chombo au tuseme kemikali ya kukutia ganzi, kwamba ule mrija wake unapokudunga wewe, kuna kemikali zinazotangulia zinakutia ganzi kidogo, ili usihisi moja kwa moja. Hichi kidudu kidogo hichi.
Na ana visu 6 katika ule mrija wake, kiasi kwamba anaweza kukutoboa wewe kwa urahisi akanyonya damu. Sasa huu ni mfano mdogo tu. Nenda kwa al-ankabut, buibui, maulama wamesema nini? Sasa hii ni nini? Hii ni aya, yani ni aya ya Mungu katika viumbe. Na wewe pindi unapomshangaa huyu kiumbe, ilikuwa inapaswa ujishangae kwanza wewe, kwa sababu wewe bado hujajitambua ukoje. Wewe mwenyewe ni ulimwengu mkubwa, kama anavyosema Imam Ali, la tahsabu annaka jurmun saghirun wa fika mtawa alalamul akbar. Ndio tumesema mara nyingi kuhusu yule Alex Carey, kitabu chake Al-Insanu Dhalika al-Majhul, binadamu yule kiumbe asiyejulikana. Anasema mpaka sasa hivi binadamu bado hajajitambua yeye mwenyewe yukoje. Wa fi anfusikum afala tubsirun, bado hajajijua yeye yukoje. Anahitajia, yani kaenda mwezini, kaenda mbali, lakini yeye mwenyewe bado hajajijua. Amekwenda amegundua sayari, amegundua sayari, amegundua sayari, lakini yeye mwenyewe bado hajajigundua vile alivyokuwa. Na ndipo alipogundua yeye kwamba hata hizi seli za binadamu ya mwanaume na mwanamke zinatofautiana, zina lebo inaonyesha kwamba chembe chembe hizi za uhai hizi ni za kike na hizi ni za kiume. Sasa binadamu bado hajajijua, lakini kila atakapojijua kibiolojia, hiyo ni aya ya kumtambua Mungu, yani ni ishara ya kwamba amtambue yule aliyemuumba.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.